Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu ala alihi wa ashabihi wasallama. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kukaribisha katika chaneli ya Dimmo TV. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa iwapo tutakapokuwa tukiupload video yetu ukapatiwa ujumbe. Na kama nawe ni mshiriki, bi maana ni mfuatiliaji mzuri wa madarasa yetu, basi usisahau kushare video hizi katika magroups au kwenye jamii ambayo inakuzunguka ili nao waweze kupata kujifunza mambo mbalimbali yahusuyo tiba za asili. Katika darasa letu la leo nitapata kukufunza faida inayopatikana juu ya mbegu za habati sauda. Mbegu za habati sauda kama jinsi ambavyo unavyoziona katika hiyo video. Habati sauda ni mmea ambao ni maarufu sana na una majina kadhaa kulingana na taifa, hutegemea tuna mtu yupo katika taifa gani na katika taifa hilo huo mmea wanauhitaji. Lakini sisi tunatumia kwa lugha ya Kiarabu ambayo ni habati sauda, na ni jina maarufu sana hususan katika kanda hizi za kwetu huku Afrika kama Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, basi tunafahamu kwa jina la habati sauda. Mbegu hizi za habati sauda zina faida nyingi sana katika miili yetu, lakini leo nitazungumzia katika kutibia tatizo la tumbo. Na matumbo hapa nitazungumzia matumbo ya namna tatu. Tumbo la kwanza ni tumbo lile ambalo unalohisi kwamba lina mwingiliano mkubwa wa gesi inayosababishwa na vidonda tumbo. Hii ni tumbo la kwanza. Na tumbo la pili ni lile ambalo ni tumbo la zongo, tumbo linaloshabihiana na masuala ya kichawi. Tumbo linaloshabihiana na masuala ya kichawi, bi maana tumbo lako limevimba, yani unahisi kwamba ndani yake labda kuna uvimbe. Hili ni tumbo la pili. Na tumbo la tatu ni tumbo ambalo ndani yake unahisi kuna vitu vinatembea vya kichawi. Halijavimba ila unahisi kwamba kuna mvurugiko wa masuala ya kichawi ndani ya tumbo lako. Haya matumbo ya namna tatu wengi wanapokuwa nayo hupelekea kukosa hamu ya kula, hupelekea udhaifu wa mwili, hupelekea kutopata choo kwa uzuri, hupelekea kupata maumivu, hupelekea mtu kuteseka na kupata maradhi ya mara kwa mara katika mwili wake kwa sababu ya tatizo la tumbo, hupelekea kwa wanawake kuweza kukosa bahati ya kupata mtoto, yani bimaana kubeba ujauzito inakuwa ni tabu. Kwa hiyo haya matumbo ya namna hizi tatu ambazo nimekuelezea kwamba tumbo la kwanza ni gesi inayotokana na matatizo ya vidonda vya tumbo, tumbo la pili ni zongo, yani tumbo lililojaa kichawi, na tumbo la tatu ni tumbo ambalo ndani yake unahisi kuna vitu vinavyotembea. Sasa ukiwa na tatizo mojawapo kati ya haya matatizo matatu niliyokuelezea, basi tiba yake ni habati souda. Jitahidi utafute mbegu za habati souda. Sawa? Matumizi yake sasa yakoje katika juu ya kutibia? Ni namna gani sasa ambavyo utakavyoweza kutibia hili tatizo au matatizo haya kati ya mojawapo labda huenda ukawa nalo? Namna gani ambavyo unaweza kujitibia tatizo hilo kwa kutumia mbegu za habati soda? Kuna matumizi ya namna mbili ambayo mimi nitakupa katika siku ya leo. Tumizi la kwanza, jitahidi uwe unachukua mbegu zisizopungua 7. Sawa, jitahidi uchukue mbegu zisizopungua 7. Unatumia hizo mbegu 7 asubuhi kabla ya kula kitu cha namna yoyote ile. Alafu unatumia mbegu 7 zingine mchana na unatumia mbegu zingine 7 nyakati za usiku. Sawa, unatumia mbegu 7 7, usizidishe mbegu 7. Bimaana kwa siku utakuwa umetumia mbegu 21, idadi ya witri hiyo, idadi ambayo isiyogawanyika. Kwa utatumia 7 asubuhi kabla hujala kitu cha namna yote, utatumia 7 mchana aidha baada ya kula, na utatumia 7 nyakati za usiku pindi unapokuwa unataraji kuweza kujipumzisha, basi unatumia mbegu 7 za habat sauda. Dawa hii au mfumo huu utakusaidia sana kwa kuweza kuondosha tabu ya namna yoyote ile ambayo inashabihiana na masuala ya kichawi, inashabihiana na masuala ya zongo la uvimbe, labda inashabihiana na masuala ya matatizo ya vidonda vya tumbo au tumbo kujaa gesi. Huu ni mfumo wa kwanza, namna ambavyo unaweza kutumia mbegu za habat sauda kwa kutafuna. Na mfumo wa pili, hakikisha kwanza unachukua habati sauda ya mbegu ziwe nyingi kiasi, Kisha zile mbegu unazisaga, sawa, katika blender au unazitwanga. Ukishazitwanga unapata ule unga wake. Ukishapata ule unga wake, basi unachukua ule unga unachanganya na asali ya nyuki wadogo. Na hakikisha unatafuta asali ya nyuki wadogo. Ukishapata asali ya nyuki wadogo unachanganya pamoja na unga wa habat soda ambao tayari unakuwa umeshauandaa. Kisha unakuwa unatumia kulamba vijiko viwili asubuhi, vijiko viwili mchana na vijiko viwili usiku. Sawa, habat sauda ambayo ni ya unga unachanganya pamoja na asali ya nyuki wadogo, kisha unakuwa unatumia kulamba asubuhi, mchana na jioni.
Na mfumo wa tatu mwingine ambao unaweza kutumia.
Mbegu za habat sauda katika kujiondoshea matatizo ya tumbo, basi utachukua mbegu ambazo zisizopungua mbegu tatu, ambapo utachukua mbegu zisizopungua mbegu tatu, alafu utachukua na punje moja ya kitunguu swaumu, utachanganya pamoja, kisha utakuwa unatumia kutafuna. Utatumia kutafuna asubuhi kabla haujala kitu cha namna yote, utatumia kutafuna mchana kabla hujala kitu cha namna yote, na utatumia kutafuna usiku. Bimaana unachukua punje zako ambazo ni tatu za habatu soda, unachanganya na punje moja ya kitunguu swaumu, unatafuna kwa pamoja asubuhi, mchana na usiku. Njia hii ni nzuri sana na itakusaidia katika kuondosha matatizo mbalimbali yanayohusu na swala ya maumivu ya tumbo kama nilivyozungumza hapo awali. Kama utakuwa una swali, basi waweza ukaacha sehemu ya maoni hapo chini, na vile vile kama unahitaji visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, unahitajia labda dawa za mitishamba, basi mawasiliano yetu yapo katika sehemu ya description hapo chini, katika screen hapa namba zetu pia zinapita. Na kama ni mkazi wa Dar es Salaam, basi waweza kufika Tegeta jijini Dar es Salaam ukaonana na mie Maalim Kombo moja kwa moja. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.